Taufik Salim Turki ni mbunge wa jimbo la Mpendae kupitia visiwani Zanzibar. Tuko kwenye mkutano mkuu maalum ambalo tumeanza na halmashauri kuu na leo siku ya pili katika mkutano wetu huu. Kusema kweli, chama kimeendelea kuheshimisha sio nchi bali taifa zima la bara la Afrika na duniani kote. Leo tumeshuhudia kuwa tumepata wageni mbalimbali kutoka duniani, kutoka Urusi, China, Burundi, Rwanda, Angola, Mozambiki, na hii inaonyesha namna gani serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan namna ilivyoimarisha diplomasia ndani ya dunia ni kote na kuwa na imani na nchi yetu, lakini pia na chama chetu. Leo katika historia kwa mara ya kwanza wana CCM wote wamejaa na fahari ndani ya vifua vyao kwa namna ilani ilivyotekelezwa. Sisi ni mashuhuda na tunaambiwa wenye macho waambiwi watizame, kwani Zanzibar, mkija visiwani Zanzibar hakuna barabara iliyopita, hakuna mtaa uliopita bila kuona maendeleo. Maendeleo ya namna yake. Tushazoea kuwa na mabanda ya kuku tunasema sisi kule ya skuli, lakini leo tuna maghorofa, sio ghorofa tu za skuli za sekondari, lakini pia za chekechea na za primary. Hospitali leo unaenda katika sehemu kunaona mwitu kabisa, lakini unakuta hospitali ziko za ghorofa na service inayopatikana ni ya namna yake. Ilani iliyopita tumetekeleza kwa kiwango kikubwa mno kupita visiwani Zanzibar, lakini pia kwa bara. Leo hii watu walikuwa hawana imani na mama, wakaona hatuwezi kukamilisha miradi walioanza Daktari hayati Magufuli, lakini leo SGR tuko Dodoma tumetimiza watu mpaka milioni 2.7, abiria tayari washapanda. Leo bwawa la Nyerere linafanya kazi, tunaona maendeleo na ukwasi wa uchumi ndani ya nchi yetu. Hii ni imani tosha kwa kuona viongozi wetu namna walivyotekeleza ilani, na hakuna namna yoyote isipokuwa kuwapa mitano tena, na sababu kuu ni ilani tulioipitisha leo, ambayo ilani hii ina sasa hivi ukitizama karibu harakati zote hizi ya maendeleo tumetafuta watu wa nje wa sekta binafsi kuhakikisha wanayatekeleza. Ilani ya safari hii tunaenda kubadilisha mitaala ya wanafunzi wetu kuhakikisha wao wenyewe waweze kusoma na waweze kuwasaidia katika hizi fursa za maendeleo zitazojitokeza, kuhakikisha hii ilani hii kuwa rasilimali zetu, nguvu zetu, haki zetu ziwe za Wanatanzania na ziweze kutufurahisha sisi wenyewe.
Wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kulike, kucomment.